Mfumo huu ambao nitauzindua hivi punde ni moja kati ya jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha inaimarisha udhibiti wa ubora wa bidhaa, kulinda afya na usalama wa wananchi na kuongeza ushindani wa bidhaa zetu katika masoko ya kikanda na kimataifa. Ni vyema kila mmoja wetu akafahamu kuwa ubora wa bidhaa ni suala linalogusa maisha ya kila mtu. Hivyo tunapozungumzia maendeleo ya viwanda na uchumi wa nchi yetu, hatuwezi kupuuza umuhimu wa viwango na mifumo madhubuti ya usimamizi wa ubora wa bidhaa. Ni wazi kuwa mfumo huu utaleta faida kubwa kwetu, ikiwemo kurahisisha mchakato wa kuthibitisha ubora wa bidhaa, kuhakikisha uwazi katika udhibiti, kurahisisha huduma kwa wazalishaji, wafanyabiashara na watumiaji kwa ujumla. Sambamba na hilo, mfumo huu wa ISQMT utaiwezesha Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS kuwa na uwezo wa kufuatilia bidhaa kwa usahihi, kutoa vyeti vya ubora kwa haraka na kuwawezesha wadau wote kupata taarifa kwa njia ya kidijitali. Vile vile, mfumo huu utaongeza ufanisi katika sekta ya viwanda na biashara na hatimaye kuchochea maendeleo ya uchumi wa nchi yetu na mtu mmoja mmoja. Kwa muda mrefu sasa, wananchi wa Zanzibar wamekuwa wakipata usumbufu mkubwa unaotokana na urasimu usio wa lazima wanapofuata huduma katika taasisi za serikali. Hii imechangiwa kwa kiasi kikubwa kwa kukosekana kwa mifumo ya kidijitali ya utoaji huduma ambayo si tu ingerahisisha utoaji huduma kwa kuepusha makutano ya mtu na mtu, lakini pia kuweka uwazi katika utoaji wa huduma hizo. Ni jambo la faraja kwangu kuona mfumo huu tunaozindua leo umezingatia kuondoa changamoto na usumbufu uliokuwepo kwa muda mrefu, ikiwemo upatikanaji wa huduma kwa uwazi, ufanisi na kwa wakati. Napenda kutumia fursa hii kuziagiza taasisi zote za serikali kuharakisha maagizo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuanzisha mifumo ya kielektroniki itakayowarahisishia wananchi katika kupata huduma kwa haraka na ubora zaidi. Serikali ya awamu ya 8 inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji wa ndani na nje kwa kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa zinakidhi viwango vya kimataifa. Mfumo huu utasaidia wazalishaji wa ndani kuzingatia ubora, kuongeza imani ya walaji na kuziwezesha bidhaa zetu kupenya katika masoko mapya. Hii ni fursa kwa sekta binafsi kuwekeza zaidi katika uzalishaji wa bidhaa zenye viwango bora ili kuinua uchumi wa nchi yetu. Napenda kutoa wito kwa wafanyabiashara, wazalishaji na wadau wote wa sekta ya viwango kutumia kikamilifu mfumo huu kwa lengo la kukuza ubora wa bidhaa zetu. Kadhalika, nawahimiza watendaji wa ZBS kuhakikisha kuwa mfumo huu unatumika kwa ufanisi mkubwa na pia kuongeza ushirikiano kwa sekta binafsi na taasisi nyingine za udhibiti wa ubora wa viwango hapa nchini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuwekeza katika mifumo na teknolojia za kisasa ili kuhakikisha usimamizi wa viwango vya bidhaa unafanyika kwa ufanisi mkubwa. Napenda kutoa wito kwa wadau wote wa sekta hii kuunga mkono juhudi hizi kwa kushirikiana na ZBS na taasisi nyingine za udhibiti wa ubora wa viwango ili kuhakikisha kuwa bidhaa zetu zinakuwa na viwango bora ambavyo vitaiwezesha nchi yetu ya Tanzania kuwa taifa lenye ushindani mkubwa katika masoko ya ndani na nje ya nchi.